Yako
Kila silaha itakayofanyika juu yako, na huo mstari unausoma kila siku, lakini shetani anauchukia,
haitafanikiwa,
haitafanikiwa. Wanatengeneza silaha zao, vifaa vyao vya uchawi ili wakumalize, lakini silaha zao, vifaa vyao havitafanikiwa.
na kila ulimi utakaoinuka juu yako
Na kila ulimi utakaoinuka juu yako, wananena maneno mabaya ya kufuru juu yako, wananena maneno mabaya ya laana juu yako, lakini Bwana anasema kila ulimi utakaoinuka juu yako
katika hukumu utauhukumu kuwa mkosa.
katika hukumu, kabla hawajakuhukumu wewe, utakuwa umemhukumu yeye kuwa mkosa. Yaani Yesu anatuweka tuko tayari, sisi hatulali. Sema amen. Kama Yesu ambavyo halali, sema amen. Hatulali. Utakuta nimelala hivi, unakuja kwa nguvu za giza katika ulimwengu wa roho. Bwana ananionyesha nikiamka na kufunga kwa jina la Yesu, na kukanyaga kwa jina la Yesu, na kupiga kwa jina la Yesu, na kufukuza kwa jina la Yesu, na kukimbiza kwa jina la Yesu. Ilifanyika kwa mke wangu, si nimewahi kuwashuhudia. Haleluya. Mke wangu yule pale, achana nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Hata kuomba mtu tangu aokoke kuomba hawezi. Ana miaka na miaka. Lakini akikaa kwenye kijiwe tilalila nyingi sana. Haleluya. Sasa wewe unaongea sana, Mungu akubadilishe kutoka katika kuongea kule, sasa uanze kuongea mambo ya Mungu huku. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji wahubiri Injili, tunahitaji waombaji, lakini huku unafungwa mdomo, ukikaa umekaa kuanzia asubuhi mpaka jioni, hata kuomba, hata kuimba ni shida. Mimi sijui kuimba, sauti ya 1000, lakini tutaimba. Wale waliokuwa wanafanya naye mazoezi kama hayo ya nguvu ya giza, wasipookoka na kuwa na hasira, si ni kama tu nitupie, na hamna wewe, hatutumii nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakapoinuka ili waseme kwa ndimi zao wakuhukumu wewe, kabla hawajakuhukumu utakuwa umewahukumu kwa mkosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Utawajuaje? Bwana atawajua. Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako atakuamsha. Roho aliyeko ndani yako atakufungua macho ya rohoni umuone. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu atakutia nguvu ili uweze kutamka. Hata kama walitaka wakufunge uwe bubu, sisi hatufungwi, tunafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo.